Unapokuwa msanii maarufu, kioo cha jamii, una mashabiki wengi nyuma, na sasa hivi katika age ya mitandao ya kijamii, lazima mara kwa mara unafanya photoshoot ukiwa umevaa nguo mbalimbali na nini, ili kuchangamsha akaunti yako ya Instagram. Miongoni mwa watu ambao wanazingatia sana principle hiyo ni Diamond Platnumz, na Jumanne hii amedondosha picha mpya ambazo zinamuonesha akiwa amevalia kama sweta fulani hivi pamoja na kofia kama kanda bongoman na suruali ya cream, na kama ambavyo fashion yake ya siku hizi ameongezea, ameweka mkoba wake wa kike pale kati, na ukiangalia kwenye masikio yake hapa ametinga hereni zake hizi zenye umbo la msalaba, machoni kapiga miwani yake mieusi hiyo. Kama ambavyo unafahamu, ni mtu ambaye anazingatia sana calls na vitu kama hivyo. Ni picha nzuri. Miongoni mwa watu ambao picha hizi zimewavutia ni huyu sasa hivi kwenye filamu hatumuoni sana, lakini ni mwigizaji wa filamu anaitwa Diana Kimary. Of course jina lake ni Diana Kimaro. Ameshare hii moja kati ya picha hizo za Diamond Platnumz, na alichokifanya ameandika tu dessert, alafu akaweka kama ice cream hivi pamoja na emoji ya love. Sasa sisi wa Uswahilini unajua dessert sio kitu ambacho tunakitumia ama tunakipata katika milo yetu, lakini kwa wale wa kishua dessert ni muhimu sana, na tafsiri ya dessert wanasema the sweet course eaten at the end of a meal. Unakuwa kuna Baby Sky, dessert inakuwa inajumuisha vitu gani? Kwa sababu ice cream, cake na nini, vitu vitamu vitamu, sio cookies na nini. Unaona watu wa Uswahilini bana, hivi vitu hatuvijui sisi, hatujavizoea. Ukienda Kilimanjaro Hotel pale Hyatt Regency wanaita, au Serena Hotel na hizi hoteli za kishua, ukishapata ile kama ni lunch ama kama ni dinner, basi kushushia shushia pembeni pale kunakuwa kuna dessert. Sasa Diana Kimary yeye amemfananisha Diamond Platnumz na dessert, unaona, na hii imezua maswali mengi kutoka kwa mashabiki ambao wanamfollow katika akaunti yake ya Instagram, ina zaidi ya followers milioni 1.5. Wanajiuliza vipi Diana ndo kujibebisha kwa Chibu Dangote Simba ama vipi? Na unamjua Diamond Platnumz ni moja kati ya watu ambao sasa hivi kwa kweli kwa mastaa wa Afrika kina dada wengi sana wanavutiwa naye. Kwenye comments hapa kuna mtu kama huyu anasema unampenda, kauliza hilo. Huyu mwingine anamwambia usipoanywa utayaoga, ushaanza sasa. Mwingine anasema hivyo. Wengine ni emoji tu hizi ambazo ni za kucheka na lugha ambayo siwezi kuisema hapa. Huyu jamaa bana, pesa zake anazitendea haki na atawanyoosha sana wadada. Mwingine anasema sister, mpe nafasi huyo mwamba. Well, ni Diana mwenyewe ndo anajua kwa nini kaiposti hii picha ya Diamond Platnumz, and it's obvious atakuwa amependa muonekano wake katika picha hii. Una mtazamo gani? Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.